Angalia hapo, amespecify, hajasema kila mtu, amesema ikiwa watu wangu. Angalia, walioitwa kwa jina langu la kwake. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akajinyenyekesha na akaomba Mungu akamsikia, isipokuwa na utambulisho wa jina la Yesu, isipokuwa na urithi wa jina la Yesu, kwamba watu wangu walioitwa, ikiwa watu wangu, maana yake ni mali ya Mungu. Haitoshi, walioitwa kwa jina langu, maana yake sisi tumeitwa kwa jina lake. Imetokea tokeaje? Tumerithishwa huku. Bwana Yesu alipokuja alirithi jina na sisi tunarithi, na huko mbele tutaona ya kwamba kila ambacho Yesu anakirithi ndicho ambacho na sisi tutarithi, ndipo tutakapoelewa kwa nini tumerithi jina. Tuko pamoja? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hapo wametengwa watu wengi sana. Kama hajaokoka, kama hajazaliwa mara ya pili, kama si mwana wa Mungu, huo mstari haumuhusu. Huu mstari haumuhusu kila mmoja. Unamuhusu aliye mwana wa Mungu, aliyeitwa kwa jina hilo. Maana yake tunapoiendea mbingu, tunaiendea kwa utambulisho wa jina, si kwa jina lingine ila la jina la Bwana. Kuna mahali huwezi ukaenda mpaka uwe na jina linalokupata uende nalo mahali pale. Hakuna mtu atakayeenda katika madhabahu ya mbinguni, katika mbingu ikamsikiliza kwa jina jingine tofauti na la Yesu. Halipo. Kwa nini? Kwa sababu mbingu inatambua jina pekee ambalo linaweza likamconnect na mwanadamu ni jina ambalo ni la Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo ambalo linaweza likakutambulisha kwa Mungu, linaweza likakutambulisha mbinguni, na mbinguni akajua huyu ni mwana wa Mungu. Ukienda kwa jina lingine haujulikani. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kama umeitwa kwa jina jingine hauna Mungu. Na usitegemee kuomba Mungu akakupa kitu. Ndio maana jina la Yesu. Okay, tunakimbia sana, lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja.